Tumekutana pia na mkuu wa mkoa wa Iringa Ally Salum Hapi. Yeye yuko kule Iringa akiwa anasimamia shughuli za serikali, lakini amefika katika mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi ambao umempitisha Daktari Hussein Mwinyi kuwa mgombea urais Zanzibar na kumpitisha Dr. John Magufuli kuwa mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Hapi, kwanza poleni na hongereni na kikao.
Na asante, tunashukuru sana. Ndio.
Kikao kimemalizika na mmepata wagombea kwa upande wa Jamhuri na Zanzibar. Unatazamaje uchaguzi wa mwaka huu, nyinyi mkiwa na wagombea hao na vyama vya upinzani vikiwa vinaendelea na mchujo wa wagombea wake?
No, tutapata ushindi wa kishindo, ndio jambo ambalo mimi nalitazama, kwa sababu tuna wagombea makini, wagombea waadilifu, wagombea bora, wagombea wanaohusika, lakini wagombea wenye mvuto kwenye macho ya Watanzania. Kwa hiyo kwenye uchaguzi huu tunaokwenda, mimi sina wasiwasi kabisa kwamba Dr. Magufuli kwa upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atapata kura si chini ya 90% na Dr. Mwinyi atapata ushindi wa kishindo kule Zanzibar. Kwa sababu ukifanya tathmini hata ya wale wanaochukua fomu kwenye vyama vya upinzani, hayupo mwenye ubavu na uwezo na sifa za kupambana na hawa wagombea wawili. Sijamuona.
Chama cha Mapinduzi kimekuwa kikipata shida sana kupata ushindi kwenye majimbo ya mjini. Iringa mjini pale ulipo, Mbeya mjini, Arusha mjini, Dar es Salaam hapa Ubungo, Kawe na maeneo mengine Tanzania. Iringa mjini pale mnaingiaje Chama cha Mapinduzi mwaka huu?
Ano, CCM itashinda majimbo yote haya kwa kishindo. Tutarudisha Iringa, tutarudisha na majimbo mengine yote ambayo yalikuwa yameazimwa kwa upinzani, kwa sababu watu wanataka kazi na serikali imefanya kazi kubwa sana ya kupeleka maendeleo kwa wananchi. Dr. Magufuli ametekeleza kila ahadi, mpaka ahadi nyingine alizozitekeleza hajawahi kuziahidi, labda zilikuwa kwenye moyo wake, kwa sababu amefanya zaidi ya kiwango ambacho Watanzania walikuwa wanakitarajia. Hakuna sababu wala hakuna Mtanzania mwenye akili timamu ambaye atamnyima kura Rais Dr. John Pombe Magufuli. Kwa hiyo hiyo sina wasiwasi kabisa
Mwaka 2016 ulikuwa mtu wa mwanzo kabisa kuibuka na kumshambulia vikali ndugu Benard Membe wakati ule alipoonesha kukosoa baadhi ya mambo kwenye chama na kwenye serikali.
ya Rais Magufuli. Ndio.
Wengi wanahisi ulitumwa na wanahisi ile ndo ilikuwa starting point yako ya kupanda kimadaraka kutoka UVCCM mpaka UDC mpaka ukuu wa mkoa. Hebu lile tukio la Membe ulitumwa au ulijituma?
Sio kweli.
Nini kilikusukuma?
Kwanza sikutumwa, lakini la pili, kwa watu wanaofahamu historia yangu, mimi ni mtu ambaye tangu nikiwa nasoma nimekuwa kiongozi na napenda kusimamia yale ninayoyaamini. Ninakifahamu Chama cha Mapinduzi, nimeelewa kwenye chama hiki, najua misingi yake, nidhamu yake, maadili yake, utaratibu wake. Na niliyafanya yale nikiwa mtumishi katika makao makuu ya Chama cha Mapinduzi.
Ulifanya bila kibali na bila utaratibu.
Huhitaji kibali kuondosha uovu. Alichokuwa anakifanya Membe, na wakati ule alikuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa, ni sawa na uasi. Kwa sababu rais huyu amepatikana kupitia vikao vya CCM, amepata ridhaa ya wana CCM, na yeye alikuwa ni mjumbe wa halmashauri kuu. Hawezi kutoka hadharani kumkosoa, kumpinga, kumdhalilisha rais ambaye yeye kama kiongozi wa chama alishiriki katika vikao kwenye mchakato wa kupatikana kwake. Lakini la pili niliyoyasema mwaka 2016 leo yanatimia. Nayo ni kwamba Membe anaumwa ugonjwa wa urais. Membe anaumwa madaraka. Ni mtu mwenye uchu wa madaraka.
Anakaribia kujiunga na chama cha ACT Wazalendo, na kwa maelezo yake anasema atawania uraisi na anashinda uraisi mwaka huu.
Tayari ameshaondoka Chama cha Mapinduzi.
Wewe unasemaje?
Membe alishindwa kushinda kwenye kura ndani ya halmashauri kuu ya taifa ya CCM akiwa miongoni mwa wagombea watano walioteuliwa na kamati kuu kuingia halmashauri kuu, akiwa waziri wa mambo ya nje, akiwa ndani ya CCM, akiwa ana nguvu, ana wafuasi. Alishindwa kupata kura za kumwezesha kuingia kwenye tatu bora ya mkutano mkuu wa CCM mwaka 2015. Leo Membe yule yule yuko nje ya CCM, yuko nje ya uwaziri wa mambo ya nje. Leo hii Membe yule anakwenda kugombea, atapata wapi hizo kura? Kwa hiyo anayoyafanya Membe ni maigizo, kama maigizo mengine ambayo yanafanywa na watu wengine. Na nataka nikuhakikishie, Kwa sisi tunaomjua Membe, Membe hatakuwa na jambo jipya ambalo anaweza kulifanya, wala hatakuwa na kura yoyote atakayoipata, isipokuwa ule uchu wa madaraka, ule ubinafsi kwamba lazima awe yeye, lazima aabudiwe yeye, lazima atukuzwe yeye, ndio kitu ambacho kinampotezea Membe mwelekeo.
Wapo ambao wamekuwa wakikutaja kama ni kijana usiye na heshima kwa viongozi wakuu wastaafu, hasa kutokana na tabia yako ukiwa tu kule Iringa kama mkuu wa mkoa, unapotokea mgogoro kwenye chama hususani wa wastaafu hapa katikati, mambo yaliharibika, ulitoka na kukemea na kutumia maneno makali sana dhidi ya wastaafu. Maoni ya watu hawa unayapokeaje?
Baba wa Taifa alisema vijana wa CCM ndio walinzi wa taifa, ndio walinzi wa Chama cha Mapinduzi. Na kwa hivyo pale ambapo vijana wanaona miiko, maadili, uzalendo wa nchi unataka kutikiswa, sisi kama vijana ni wajibu wetu kusema, kukemea, kukosoa mambo hayo yanayoharibu umoja na mshikamano wa taifa letu. Kwa hiyo niliposimama kusema, nilikuwa nafahamu ninachokisema. Na ndio maana baada ya muda kupita, hatua mbalimbali zilichukuliwa. Membe alichukuliwa hatua na wazee wale wengine waliweza kuchukua hatua ya kurudi kwenye mstari. Kwa hiyo kazi ya kulinda uhuru, uzalendo, mapinduzi, utaifa ni kazi ya vijana. Kwa hiyo hatutarajiwi sisi vijana kuwa wabeba mikoba ambao tunasifu kila kitu. Hatutarajiwi kuwa waoga, tunashindwa kukosoa matendo machafu na mabaya yanayofanywa na watu hata kama watu hao wametuzidi umri. Kwa hiyo nilifanya nikiwa nina wajibu kama mwanachama, nina wajibu kama kiongozi wa kumtetea rais wangu, wa kukitetea chama changu, wa kutetea nchi yangu.
Kuna wakuu wa mikoa wanaomba ruhusa mbalimbali kwenda kugombea majimbo, na wewe unatajwa tajwa kwenye baadhi ya majimbo ya Dodoma, unaomba ruhusa au unabaki kituo cha kazi?
Swali langu ni moja kwa wale wanaonitaja. Wamenitaja kabla sijawa mkuu wa wilaya ya Kinondoni na mkuu wa mkoa, au wamenitaja baada ya kuteuliwa na rais kuwa mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa? Hawa wameanza kunitaja baada ya kuniona nafanya kazi Kinondoni, baada ya kuniona nafanya kazi Iringa nikiwa mkuu wa mkoa. Maana yake ni nini? Nisingekuwa mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa, uko uwezekano mkubwa hawa wanaonitaja sasa wasingenitaja kwenye hiyo nafasi. Kwa hiyo jukumu langu la kwanza ni kumsaidia rais wangu, kusaidia nchi yangu, na mimi nimepata bahati ya kuwa mmoja kati ya wakuu wa mikoa 26 ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wako Watanzania wengi wenye sifa wanaoweza kufanya kazi ninayoifanya mimi. Kwa hiyo mimi ninayo dhamana ya kulipa imani niliyopewa na rais wangu, imani niliyopewa kwa Watanzania wana Iringa, imani niliyopewa na Mwenyezi Mungu. Na mimi ninaongoza majimbo 7 ya uchaguzi Iringa. Ninaachaje ukuu wa mkoa na kwenda kuwa mmoja katika wale wabunge katika itaonekana sina maana yote. Kwa hiyo nimeridhika na nafasi yangu, bado ni kijana, huko mbele Mwenyezi Mungu akijalia tutayatazama mambo haya, lakini kwa sasa nimebaki katika ukuu wa mkoa.
Asante sana, tukutakie kila la heri.